Need a sign, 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 just to keep it going. I need a sign, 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 just to keep it hoping. I need a sign, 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 'cause I'm here on the edge.
Hello guys, leo niliandaa keki hizi mbili. Hii hapa ya kwanza ambayo nilipamba, usiconcentrate sana kwenye kupamba, bado sijajua kupamba vizuri, ila najua kupika keki. Kwa hiyo hapo nitaikata, mtaiona kwa ndani. Hizi keki saizi nipo kwenye majaribio, naandika recipe kwenye notebook yangu. Kwa hiyo najaribu recipe nyingi sana ambazo zinafanya kazi ndio ambazo ninaziandika. Kwa hiyo hii nilijaribu, ilitoka vizuri, kwa hiyo nimeandika kwenye notebook yangu. Kama mnavyoiona, yani hadi ndani ni nzuri, inapendeza. Jifunza keki, yani hata unapopewa recipe na mtu mwingine, mara nyingine ni lazima ni ujaribu jaribu sana ili uweze kuiwezea vizuri. Mara ya kwanza saa nyingine unaweza ukakosea, lakini jinsi unavyoendelea kujifunza unapatia. Kwa hiyo sio kitu cha muda mmoja, hapana, inabidi uendelee kujifunza. Huwezi ukasema tu mara moja unajaribu na umeweza. Kama mnavyoona keki ilitoka vizuri jamani, ni inapendeza. Keki ya pili ilikuwa hii hapo, nilipika kutumia recipe ya Hadija Shabani, anatumia jina Hadija Shabani YouTube. Hapa ndo nilikuwa katika process ya kupamba keki yenye ndani ndio hiyo hapo. Asanteni kwa kunisikiliza. Karibuni katika video zinazofuata. Bye.